Hii ni moja ya njia ambayo inatumika sana katika kupunguza uzito kwa haraka sana, na njia hii kitaalamu wanaita fasting. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni kufunga, lakini watu wengine wanaweza kutafsiri kama kushinda na njaa au kujinyima kula. Hapana. Unaposema fasting inamaanisha kwamba ni kutokula kwa muda fulani, na bado muda kupita ni kitu gani unachotakiwa kula, hicho ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo maana yake hushindi na njaa, but ni kwa muda ambao hutakiwi kula. Mfano mzuri, unapolala unakuwa ni muda mrefu hujala, so ile umefanya fasting, mwili wako umefanya fasting na unalala vizuri na unaamka vizuri bila tatizo. Sawa. So unapoamka asubuhi unatakiwa kufanya fasting. Sasa unafanyaje? Unapoamka asubuhi hutakiwi kula ndani ya masaa 6. So ndani ya masaa 6 hauli chochote. Zaidi tu utakunywa maji kama kawaida, ukisikia kiu utakunywa maji, lakini hautakula chochote. Baada ya saa 6 sasa ni kitu gani unachotakiwa kula? Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kula kwanza ni kula matunda ya kutosha. Unakula matunda kutosha ambayo kama umeamka asubuhi huo utakuwa ni muda wa mchana, so utakula matunda kutosha. Na ikifika usiku ambayo inatakiwa kuanzia saa 12 mpaka saa 1 mpaka saa 2 ni muda ambao unatakiwa kula. Hapo sasa unatakiwa kula lishe sahihi, lishe ya kupunguza uzito. Hapa tunazungumzia kula vyakula vya protini tu pamoja na vyakula vya nyuzi nyuzi ukijumlisha na matunda. So pangilia lishe yako sahihi. Kwa hiyo hiyo ndio fasting. Unapoamka ni kula kutokula ndani ya masaa 6, na then ukishakula it means unakaa tena na masaa 6 unakula chakula chako cha mwisho. So maana yake unapiga milo yako hiyo miwili. So mlo wa kwanza ni matunda, mlo wa pili ni kufuatisha lishe sahihi, na baada hapo unatakiwa unakuwa umeshapunguza